Takataka zote mziondoe hapo. Hizi ni takataka, msafishe mazingira. Yaani bora mziondoe kabisa hapa kwenye vituo vyenye watu wengi, maana watakuja kuzipasuapasua vioo vyote. Pelekeni Mbeya, ziende Mbeya vijijini huko, au mpeleke Mtwara. Sasa hivi tunapanda kwenye hizi za CCM hizi. Usipovaa jezi yao unapanda kwenye gari lao. Tumalishaje hao?
Jana ni kama timu zote zimeanza mazoezi, angali tarehe husika ya mechi haijafika, lakini tayari timu zote zimeshaanza mazoezi. By the way, siku ya mechi hakikisha hauvai jezi yoyote ya timu yoyote, unavaa nguo ya kawaida. Yaani pale uwanjani inakuwa ni vurugu mechi, hakuna kutambua huyu mchezaji wa timu gani wala huyu mchezaji wa timu gani. Kitu kingine, kama utaamua kukimbia ukiwa umebeba bendera, basi hakikisha umebeba bendera ya nchi, kwa sababu tunaenda kuikomboa nchi ya Israeli. By the way, hakikisha umebeba bendera ya nchi ya Israeli.
Jamani viongozi wetu, sikilizeni wananchi mnaowaongoza. Kile kitu wanacholalamikia wananchi, rekebisheni. Msiwaambie wakiandamana watapigwa na polisi. Rekebisheni wanacholilia wananchi, kwa sababu viongozi wanatokana wananchi. Sasa kama sisi wananchi, kama wananchi, japo mimi siko katika kulalamika, lakini hawa wananchi wanaolalamika wasikilizwe na serikali, kero zao zitatuliwe, lakini msiwaseme mtawaua. Serikali kazi yake si kuua raia. Serikali kazi yake ni kusaidia raia wake, maana utawala unatoka kwa raia. Sasa naomba serikali yangu tukufu inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia, rais wangu mpendwa, isikilize malalamiko haya ya maskini wanaolalamika, yatatue. Hatutaki maandamano sisi. Amani iwe kwenu.
Oya we, kama huwezi hii michezo ya kuandamana, kaa nyumbani na mama yako na demu wako, au sio? Lakini sisi watoto wa kitaa tunaojua uchungu wa haya maisha, lazima tutoke, au sio? Alafu usitumie masuala ya kuandamana ukajiongezea followers. Sisi tuko serious na kazi hizi, hatuna kazi, hatuna hela, kwa nini tusiandamane? Wewe acha mambo yako bwana, unakula pipi mwanaume mzima hapo unasema kwamba nini? Tuandamane wenyewe. Sasa ngoja nikwambie mwanangu, au sio? Hatuna guarantee za maisha, kwa hiyo linalokuwa na liwe. Alafu msiwatangazie sehemu tunaokutana. Kitengo hiyo hiyo ni kodi. Msitangaze sehemu tunaokutania. Yaani tutokee magurupu magurupu tu. Udadadeki zao. Mbona watakaa? Hii na pali mpya inakuja TZ.
Katika watu ambao hawana akili nafikiri, au kama wanazo basi wanazitumia ndivyo sivyo, ni CCM. CCM hawakujua kwamba Lissu angeweza kuiharibu hii nchi kiasi hiki. Walikuwa wanamuona ni mtu wa kawaida kawaida sana. No reform, no election imekuwa ndio kauli mbiu ambayo iko kwenye vichwa vya watu. Hamtaisikia mtaani wakiongea kwa sababu wanaogopa kutekwa. Mtaisikia tarehe 29. Mtaisikia tarehe 29 hii kauli. Kitendo cha kumzuia Lissu pale Kizimbani au huko mlikomzuia Lissu Tarehe 29 mwezi huu, saa ya kura, mtaisikia hii kauli ikifanya kazi. Sio mtaisikia, mtaiona CCM. Sababu nyinyi viongozi wa CCM mmekaa mkafikiri wa Tanzania ni wale wa mwaka 97. Mmesahau kuna kizazi kinaitwa cha 2000 cha Gen Z.
Kweli waambie. Waambie kabisa.
Mmesahau kuna kizazi kinaitwa Gen Z, kizazi cha mwaka 2000, kizazi cha watoto 2000.
Ambao hawaogopi.
Hawa hawajui mbaya.
Hai.
Hawa hawajui hiyo. Hawa watu wameenda shule, wamesoma, wako mtaani, wengine hawana kazi, watu wana stress, watu wanakula kijiti, wanakula bangi, wanakula miraa. Hawawazi kitakachowatokea. Na watu wengi hapa Tanzania watafuata mkumbo. Basi tu kukuvurugia, kuivuruga. Sasa Mama Samia amefunga macho kwenye haya mambo. Na mimi nikasema mwanamke hakufaa kuwa kiongozi, hata Biblia yenyewe imeandika. Mwanamke atatawala na mwanaume, kichwa cha familia ni mwanaume. Haya maneno yanakuja kuthibitika baada ya kumwachia rais wetu na kufanya vitu ambavyo kwa akili ya kibinadamu haraka haraka mwanamke hawezi kufanya. Kufungia makanisa, utekaji unaoendelea na hakuna linalotamkwa. Hivi vitu ndio vinamfanya mama akose nguvu. Lissu anakuwa chambo sasa ya kuingoa CCM madarakani kwa mara ya kwanza.
Jana ameshika watu waliandika no reform no election kwenye t-shirt wakashika.
Watawashika watu wangapi?
Hapo tu.
Watawashika watu wangapi?
Dar es Salaam washawaka moto. Hujasikia?
Watawashika watu wangapi? Nimeona maandamano jana Dar es Salaam.
Waya.
Sasa hivi Tanzania tunaharibikiwa, yani tunaharibiwa na mwanamke. Mimi nasema wanaume wote ambao ni viongozi ambao mko madarakani, msikubali mkaachia hili likatokea. Msikubali mwanamke akaivuruga hii nchi. Tukianza hiyo, tukiingia hiyo njia, kurudi kwenye njia ambayo tulioko sasa hivi itatugharimu. Tusiingie hiyo njia. Hiyo njia haifai. Mungu.
Jamani, hii ndio hali halisi iliyopo sasa hivi kwenye vituo vya mwendokasi. Bwana, asubuhi wametishia magari hayakuja, abiria wamerudi, wamekuja wamekuwa wengi, alafu mwisho wa siku magari hayaonekani tena. Kwenye vituo vya mwendokasi pamejaa mbaya. Magari bado ni machache sana, magari bado ni machache. Watu wamerudi, yani watu wameitika nyomi. Watu wameitika nyomi. Lakini mwisho wa siku magari hamna kama inavyoonekana ndugu zangu. Watu wameitika nyomi asubuhi, watu wameenjoy vizuri, imefika saizi tena shughuli kama kawaida jioni. Mazingira kama yanavyoonekana hivi. Yaani vituo vimeitika, vituo vimeitika sana, yani vituo vyote vimeitika sasa hivi. Yaani ushakuona Mangi umefungua duka Mangi alafu umekuwa na wateja mpaka ukaamua kufunga duka. Ndio hii hapa sasa hivi ni gerezani sasa. Vituo vimeitika, wale wanaopanda bajaji, pikipiki, watu wa gani, wote wanapandaga masafiri mengine yote wamerudi vituoni sasa hivi, habari inaendelea mzee. Yaani ndio shughuli iliyopo sasa hivi huko yani. Walete mabasi ya kutosha sasa ili tusirudi tena kwenye mapikipiki na mabajaji.
Kilichotokea Kimara pale kwenye kituo cha mwendokasi, mimi nakifurahia sana. Tunataka watawala wajue kwamba sisi Watanzania sio wapumbavu kiasi hicho. Tukilitaka letu linaweza kuwa. Ona, kwa muda mchache tu leo wameleta magari mengine. Nasemaje? Mali za Watanzania hatutaki zichezewe. Tunalipa kodi, lakini nyie hamtekelezi majukumu yenu. Na leo tunapata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais ametengua uteuzi wa wale wakurugenzi. Kweli jamani, mpaka sisi tuzungumze ndo mambo yatendeke? Bado tutaongea sana. Tulishasema sisi hatuogopi polisi, hatuogopi wanajeshi, hatuogopi chochote. Tunachotaka ni haki kutendeka. Nchi ni ya kwetu wote, tunahitaji kusonga mbele, tunahitaji kuvitumia vya kwetu, sio kubabaishwa tu na watendaji wabovu. Hatuogopi chochote. Kwa mtindo huu na kilichotokea Magomeni, bado tutakutana Oktoba tarehe 29. Sisi tuna nyinyi tu. Lazima kieleweke, lazima watu wanyoke, lazima nchi iende. Tunasema hatumtaki Samia na wala hatumpendi Samia.
Wala hatumuhitaji. Tunachohitaji sisi ni uongozi bora, usimamiaji bora wa mali za Watanzania, uendeshaji bora wa mashirika na taasisi zinazoendeshwa na kodi zetu. Tunahitaji uendeshaji bora, sio kuyumbisha tu kama gurudumu. Hatumuogopi yoyote. We are the one. Bado ipo siku hata nguzo za TANESCO tutakuja kuzikanyaga pia, kwa sababu hawezekani TANESCO wanakatakata umeme tu wakati tunaambiwa Tanzania kuna umeme wa kutosha. Tuna nyinyi pia. Ipo siku yatawakumba tu. Bado Watanzania sio wapumbavu kiasi hicho mpaka mwapelekeshe tu. Watanzania wameamka. Viva Tanzania, viva vijana, viva viva viva. Bado mpaka kieleweke, ni moto kwa moto, ni hatua kwa hatua. Lazima wakione kiti cha moto, lazima wakione cha mtemakuni. Awe ni nani wala nani, hatumuogopi yoyote. Lazima kieleweke tu.
Maji yanatoka bombani. Dawasco, Mama Samia, angalia maji. Maji
Kwa sisi mabrazameni wa chips kuku tunaoga nini?
hayo maji mtu anaenda kupikia, anaenda kunywa.
Sisi mabrazameni wala chips kuku tunaoga nini?
Hayo ndo maji.
Mitano tena.
Hivi kweli?
Mitano tena.
Au yameeditiwa haya?
Mnamimina kwenye vidumu.
Haya ndo yenyewe kumbe. Asante. Mitano tena mama.
Mdau, inasikitisha sana sana sana. Kwa kweli inasikitisha. Rais kama huyu ambaye ni rais mstaafu wa Tanzania, muda wake ulishaisha siku nyingi sana, na aliyoyafanya aliyafanya, yalikuwa mazuri, yalikuwa mabaya, tumwachie Mwenyezi Mungu. Hasa najiuliza, anatutokea wapi tena kuja kutuvuruga? Anatoka wapi kuja kusimama majukwani na kuja kuwapangia viongozi waliopo mambo ya kufanya? Anatoka wapi? Je, huo ndio utaratibu au ndio katiba inasema hivyo? Au ni kitu gani? Hebu tuelezeni nyie wanasheria, mtuambie kabisa ili sisi tujue. Maanake anakujaje kuja kusimama hapa kutuambia eti wabunge wote ni CCM au anategemea wabunge wote wawe CCM? Anamaanisha nini? Maana yake anamaanisha kwamba walioko madarakani sasa hivi ndio tunaelewa ni watu wa CCM, wenye chama cha CCM, lakini kuna CCM alafu kuna wananchi. Kuna wananchi ambao hawana chama chochote lakini wanapenda maendeleo. Sasa ukijiletaleta hapa majukwani mbele ya kamera unaongelea habari za chama cha CCM. Je, vipi kuhusu wananchi ambao hawana chama cha aina yoyote? Wao unawaongeleaje? Na mbona sijasikia hata mtu mmoja amesimama jukwani akaongelea kuhusu mwananchi, yani Mtanzania ambaye hana chama, akamzungumzia kwa namna nyingine tofauti na kuongea mambo ya vyama? Kwani vyama ndio vinaleta maendeleo kwenye nchi? Vyama ndio vinaleta maendeleo nchini kweli? Dunia nzima chama ndio kinaleta maendeleo au maendeleo yanaleta na wananchi wakiongozwa na viongozi wao? Wadau, hebu niambieni ukweli. Huyu baba ametutokea hapa kuja kutuambia eti oh, wabunge wote wanatakiwa sasa hivi tujitahidi wabunge wote wawe wana CCM. Alafu kwa maana hiyo hutaki wapinzani. Sasa ukikosea ni nani anakukosoa? Au unataka sasa ufanye unavyotaka wewe kwa sababu wewe ni wewe, ufanye mambo na kwa mabavu yako unayojua wewe. Ukiona watu wameshtakiwa, wako magerezani, wengine wanataka kwenda kusikiliza kesi zao, utuma mambwa yaende akawang'ate, utuma mapolisi wakawapige kinyama, kwa sababu ni wewe uko peke yako CCM. Hakuna mpinzani ambaye anaweza kukukosoa kwa namna yoyote yule. Yoyote ile, kwamba hapa umefanya vibaya, hakuna. Na hutaki uwe naye. Ndio maana unakuja kutuweka kwenye matabaka sasa hivi. Sasa hivi tumeshaikuwa tena tabaka lingine. Yaani kumbe Tanzania kulikuwa tena kuna, nilikuwa sifahamu ndio nimesahau, nimefahamu kupitia kumsikiliza baba. Eti hawataki kuchanganya pumba na mpunga. Maana yake Tanzania sisi sasa hivi Kuna Watanzania ambao wao ni mapumba, alafu kuna Watanzania ambao wao ni mpunga. Sasa ndugu yangu, hebu niambie, Tanzania yetu tunaipeleka wapi kwa staili hiyo? Au inaendaje kupata maendeleo kwa staili hiyo? Kama kiongozi mstaafu anakuja kusimama jukwaani na kutuambia kwamba hawezi kuchanganya mpunga na pumba. Sasa najiuliza, pumba ni kina nani na mpunga ni kina nani? Na sisi wote ni Watanzania. Maendeleo yakitokea, maendeleo ni yetu sisi sote. Ikitokea mashida ni yetu sisi sote. Kuna kufanya shughuli na kukosolewa. Sasa hiyo mpunga na pumba anakuja kutuletea maneno kama hayo, anamaanisha nini? Au sisi tumueleweje? Wakati yeye sasa hivi angetakiwa awe yuko zake nyumbani huko vijijini analea wajukuu wake. Badala yake anakuja hapa kusimama kuja kutuambia eti hataki kuja kuchanganya pumba na mpunga. Alafu wanyie watu wa nidhamu, huyu baba mmemuelewaje? Na je, mnamchukulia hatua gani? Kwa sababu wao wakiongea maneno ya kipumbavu kama haya mnaona wako sahihi, lakini hao wengine wapinzani sasa ambao hawawataki wakiongea chochote wao wanafunguliwa kesi ya uhaini. Mnatupeleka wapi ndugu zangu? Hiyo haikubali, haikubaliki, haikubaliki, haikubaliki. Na tarehe 29 tunaenda kufanya maamuzi. Ndugu yangu unaonisikiliza, tarehe 29 mwezi wa 10 tukafanya maamuzi magumu. Hatuwezi kuvumilia hii hali. Kiongozi mstaafu anakuja kusimama kusema eti hataki kuchanganya eti, au anamshauri mwenzake asichanganye pumba na mpunga. Alafu tunamsikiliza, tunanyamaza kimya. No, we have to fight. No reform, no election. No reform, no election. No reform, no election. Hivyo Tanzania haiwezi kusonga, haiwezi kusonga kabisa. Kwanza wastaafu ndio tulijua wao ndio mstari wa mbele kuja kufanya nchi ikawa vizuri, ikakaa vizuri, kuwapa ushauri wale waliopo, ushauri mzuri wenye manufaa kwa Watanzania wote, na sio kuweka matabaka ya mampunga na mampunga na mapumba. Leo anakuja kutuambia habari za mpunga na pumba, anakuja kutufanya sisi ni mpunga na pumba. Halo, hayo maneno aliyoongea ni mazito. Ukiwa na akili timamu utamuelewa, lakini kama wewe ndio yule unaosema unaenda kutiki, ndugu yangu, utaelewa chochote. Ila no reform, no election.
Maandamano ya mwezi wa 10 tarehe 29 yalikuwa yanaongelewa kama utani utani, na serikali imeona kama ni mzaha. Nyerere alisema lazima muwasikilize wananchi. Nyerere amesema maneno kwamba lazima muwasikilize wananchi, wapiga kura wenu lazima muwasikilize. Mkijiona nyie mna nguvu sana, mtapata kilio ambacho kitakosa wa kuwasaidia. Sio maneno yangu, nimejaribu tu kunukuu maneno ya Nyerere. Hapa sasa hivi Tanzania tunaonekana ni kama tutaenda kuchonganishwa na sisi kwa sisi. Na nikisema sisi kwa sisi namaanisha nini? Maaskari wanafikiria wakimpiga mtu hampigi baba yake wakati huo, anampiga mtu fulani, lakini anasahau kwamba mkoa fulani alikotoka yeye kuna baba yake na yeye huenda akawa barabarani anaandamana na yeye akawa anapigwa na askari kama yeye anampiga baba wa mtu mwingine. Sasa mimi ninaona huyu mama ambaye anatuongoza sasa hivi alipata uongozi sio kwa ridhaa ya wananchi, alipata uongozi kikatiba, lakini sasa anautaka kwa lazima. Manake ameona raha ya kukalia kiti na sasa hataki kuachia. Haya maneno yote yanaongelewa mtandaoni, watu kupotezwa, makanisa kufungwa, yote haya anayajua na hakuchukua hatua yoyote, na hatujaona chochote. Hatujaona miradi mikubwa yoyote ikifunguliwa, hatujaona chochote kikubwa kikiendelea. Na kama akisema basi ametupa amani, amani tulikuwa nayo tokea zamani. Kipya ambacho amekifanya hamna. Ndio maana wananchi wanataka ajiengue, atoke madarakani. Lakini pamoja na hiyo ni kwamba haya maandamano yatatokea. Yaani hicho ni kitu nimeanza kukiona. Mwanzoni nilikuwa naona kama ni story, lakini sasa hivi naona kama ni uhalisia. Kama serikali ina wanaume, mimi ninashauri wanaume Hebu chukueni wanaume wenu, acheni mambo ya kipumbavu huko serikalini. Acheni kuangalia.
Leo unanitumia message ya vitisho. Wewe ni poorest tu. Hii beji ya Afrika hii. Wengi wanaong'ang'ania madarakani, uchu wa madaraka kwa kujinufaisha wao na jamaa zao. Mimi nipo tayari kufa. Nataka ninyongwe uwanja wa Taifa, Watanzania wote waone, na mjukuu wangu awepo pembeni aweze kushuhudia. Mjukuu wangu amenipa baraka zote, babu hata kujitoa sadaka sawa. Sasa basi, na kutahadharisha wewe, kabla sijafa mimi, tutaweka mkungu wa ndizi. Ndizi moja ikidondoka chini, na wewe na familia yako mmekwisha, na nyingine na nyingine. Ndio maana kuna wizara ya utamaduni. Wewe na kutahadharisha unaotuma tuma message zako, comment message zenye msingi. Tunasimama kwa niaba ya Watanzania wote, tunataka tujenge nyumba moja. Tahadhari, utaanza kuangamia wewe na vizazi vyako. Mimi nipo tayari kufa wakati wote.
Constable Kenya